Kama binadamu wa kawaida anatakiwa kuwa na akili 10, Pasco ana 9. Ni mtu fulani ni wa vurugu, mnaweza mkalala akaja akavuta shuka. Yaani ni shari muda wote sasa.
Mchezaji muongo?
Muongo, si mchezaji muongo.
Yaani akikwambia jambo katika 10 simwamini.
Timu usiamini. Mchezaji muongo. Mimi ninaweza nikamweka Nado. Nado naye muongo muongo sana.
Mjanja mjanja.
Mjanja mjanja sana, ujanja wake wa Magomeni analeta mpaka huko.
Mchezaji ambaye ukiwa unahitaji ushauri lazima ufike kwake na umweleze jambo lako akushauri.
Brai. Oh, Brai.
Mchezaji ambaye serious, yani neno ukisikia neno serious anakujia kichwani ni nani?
Fuentes.
Fuentes, mtu makini sana. Sawa basi tu.
Okay, miongoni mwa malengo makubwa ambayo mmepewa wachezaji kama
Kwanza Azam FC kama Azam FC ni katika kila mchezo ambao tunacheza au katika kila shindano tunaoshindana inabidi tufike mwisho wa shindano hilo. Na mwisho wa shindano hilo inabidi tuchukue kombe au kikombe cha ligi yoyote. Kwa hiyo tuna malengo ya kuchukua ligi ya NBC, FA, yani katika shindano lote tutakaoshindana inabidi tufike top. Kwa hiyo tunaweza kupush kila siku na walimu wetu ili kuweza kuyafikia hayo malengo.
Wapinzani wenu ambao wapo juu yenu Simba, Yanga, unaona inawezekana kuwatoa lili?
Ukiangalia gap baina ya wa kwanza na tulipo sisi pale nafasi ya 4 sio gap kubwa, na unaangalia ligi yetu sasa hivi imezidi kupambazuka sana. Mtu yote anaweza kupoteza point muda wowote, sehemu yoyote, kwenye kiwanja chochote. Unaweza kuwepo kwenye uwanja wako wa nyumbani sasa hivi ukijilegeza, mtu anaweza kuja kuchukua point zako tatu akakuacha na sifuri, yeye ni akaenda zake. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kupush katika kila mchezo kupata point tatu.
Mwalimu Tausi nimezungumza naye pale, amesema katika squad nzima anaamini kuna wachezaji wengi wenye potential na mnaelewa vizuri filosofi yake. Kabla ya Tausi na baada ya Tausi, nini kimebadilika kwenye atmosphere nzima ya timu?
Sidhani kama kuna kitu kikubwa sana kimebadilika, kwani ni kipindi kifupi sana tumepata naye, kwani tulianza pre-season na mwalimu mwingine alikuwa kasha inject project yake na tulishaanza kuishika, akatoka, amekuja mwalimu Tausi naye anajaribu kuweka filosofi yake yeye kama mwalimu mkuu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji inabidi tuweze kushika kile alichokuwa nacho, na kama umemuona anaweka vitu polepole, kwa maana kuna vingine vilishaanza, akiweza kuweka kuput effort yote yani naamini atatu confuse. Kwa hiyo ameweza kuweka vitu polepole na akiona hichi hapa kimefika anajaribu kutoa kingine, na kama umeona sasa hivi katika hizi break za national teams zinazopatikana amekuwa akiwarudisha wachezaji kambini mapema ili mradi kuweza kutoa kile ambacho alichokuwepo nacho, filosofi zake, ili mradi tuweze kuvishika. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hivi alivyovianza, naamini wachezaji wenzangu na mimi pia tunaweza kuvishika kadri ya uwezo wetu ili mradi kuweza kumpa ushirikiano mwalimu wetu.
Kuna mchezaji wa ligi kuu ambaye unamtazama kama role model, kuna vitu anajifunza kutoka kwake?
Yaani ni wachezaji wengi tunajifunza ama ninajifunza kupitia wao. Ukimwangalia kama mtu kama Shomari ni anafanya vizuri. Ukiangalia kwenye timu yetu kuna mtu kama Chilambo ni mchezaji ambaye akipata nafasi unaweza kuona nini kitu ambacho nini anakifanya. Mchezaji kama Datus Peter anatoa mechi nzuri, mchezaji kama Dickson Mwiru anatoa mechi nzuri. Kwa hiyo nini unachanganya changanya. Leo ni ukimwangalia huyu unachukua kizuri chake, ukimwangalia unachukua kizuri chake. Wengi sana ni wanafanya vizuri katika ligi yetu.
Okay, tumeona msimu huu mwanzoni kabisa mlitolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia tumeona mmebaki kwenye mashindano ya ligi kuu. Kuna kitu ambacho kinakosekana kwa wachezaji kutokushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana kwamba kutolewa mapema.
Kipo ambacho kinachokosekana, kwani timu kama timu tulikuwa na malengo katika Yale pale mashindano, kwani tunaamini ni mashindano makubwa sana ambayo ukifika mbali katika yale pale mashindano, klabu pamoja na mchezaji munafika mbali pia. Kwa hiyo tulipoteza, tunakiri hicho, kwani tuliwa disappoint Watanzania wengi, mashabiki wa Azam FC pia, lakini tupo kwa ajili ya kupambana pia kurudi kule. Kwa hiyo kilichotupeleka kule ni ligi ya NBC tunaoicheza sasa hivi, tupo mechi ya 10. Kwa hiyo inabidi tupush kadri ya uwezo wetu ili mradi tuweze kurudi tena kule. Tumejifunza pia kwenye hii misimu hii mitatu ambayo tulioishia raundi ya awali. Kwa hiyo tutahakikisha tunapush ili mradi tuweze kurudi kule.
Unadhani sababu ni nini ambayo inapelekea Azam FC kutofika hata hatua ya makundi? Kwa sababu ukitazama asilimia kubwa huwa mnaishia hatua za awali.
Mimi ninaamini ni plani tu ambazo tunaingia nazo sometimes zina feli na hatimaye nini inapelekea kupoteza michezo. Kwa hiyo ukituangalia tuna push katika kila mchezo ambao tunacheza katika hayo mashindano, na Mwenyezi Mungu huwaga anakuwepo, hayupo upande wetu. Tunajipanga kwa michezo mingine pia ili mradi kuweza kupush. Pia tunaipoteza, kwa hiyo tunatolewa. Tunamshukuru Mungu.
Ni winga gani ambaye ukikutana naye au ulishawahi kukutana naye na ukasema kweli leo hapa nimecheza mechi?
Winga, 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 winga.
Au mchezaji yoyote, huenda ni fullback anacheza upande wako, ukasema leo kweli nimefanya mazoezi na nimecheza game.
Back, full back, full back, full back, full back. Kuna Laim Shomari ni mchezaji ambaye alinipa mechi nzuri. Na ni mwingine Kibu, ukicheza naye kidogo kuna kuwepo na purukushani. Nini hao?